Nikusalimu rafiki yangu, leo nataka nikufundishe ndoto nane utaenea sehemu kubwa sana duniani usipochoka na usipokata tamaa. Mungu anazungumza kupitia ndoto na maono. Soma Ayubu 33:14 mpaka 16. Ndoto ya kwanza, unaona dira kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maono au ndoto, unaona dira inaonesha mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Labda unaweza kuona inang'ara au unaweza kuiona tu. Mungu anakuonesha hatokuacha hapo ulipo, atakueneza pande zote, kama alivyomwambia Yakobo, akamwambia nitakusambaza na kukueneza na nitakubariki na utasambaa au utaenea mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Lakini ndoto ya pili, unaona unapanda ndege au meli. Ya maana hizo ni ndoto zinazoonyesha utapanda sana, utainuka sana na utafika mbali. Lakini tatu ni ndoto unashangaa watu wa jinsia tofauti, rangi tofauti, makabila tofauti. Ina maana Mungu hatokuacha hapo ulipo, hususan wewe ni Mwafrika unaona wazungu, au wewe ni mzungu unaona Waafrika. Lakini nne, unashangaa unapaa unapita mawinguni, au unashangaa unapaa kwenye ulimwengu wa roho. Hapo Mungu anaonesha atakufikisha mbali. Au cha ndoto ya tano, unaona unapanda mlima na uko juu, au ngazi uko juu, au unashangaa unapanda kwa baraka, mvua inakunyeshea mpaka juu. Ina maana Mungu atakuinua. Lakini sita, unaona unahubiria injili watu wengi au wa rangi tofauti. Ina maana Mungu atakufikisha mbali na atakueneza sehemu zote duniani. Mwisho kabisa, unaona msalaba wa Yesu na Biblia. Ina maana Mungu ameweka neema ya kumtangaza mataifa yote. Lakini mwisho, unapoona watu maarufu, watu wa mataifa tofauti, au marais wa mataifa tofauti, au viongozi wa mataifa tofauti, au wanasiasa wa mataifa tofauti, au wafanyabiashara wa mataifa tofauti, au watumishi wa mataifa tofauti. Ina maana Mungu anaonesha hatokuacha pale ulipo, ataliinua jina lako na kulikuza jina lako. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, utaona Ibrahimu jinsi alivyoitwa kutoka kwenye nyumba ya kaka yake na akaona matokeo makubwa. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.